Wasiwasi ya tone tone imeanza kuingia, na hii mara baada ya Chadema kuweka taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii bwana inaonesha mwenyekiti wa chama, si ndio, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameondoka nchini Jumatatu hii ya Machi 3, 2025 kwenda nchini Uganda kwa ziara ya kikazi, maelezo vizuri, ya siku 3. Sasa hapa watu wanasema ni kama mara baada tu ya fedha za tone tone kupatikana, ukipitia kwenye comment nyingi, umeelewa vizuri. Lakini hii hapa ni taarifa kwa umma ambapo Chadema wameandika taarifa kwa umma, mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameondoka nchini leo Jumatatu Machi 3, 2025 kwenda nchini Uganda kwa ziara ya kikazi ya siku 3 kuanzia leo Machi 3, 2025 mpaka Machi 6, 2025. Umeelewa vizuri. So kwenye barua yao wakaongeza kwa kusema mwenyekiti Mheshimiwa Lissu akiwa nchini Uganda atashiriki kongamano linalowakutanisha vyama rafiki vya kidemokrasia kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Aidha, mwenyekiti ameambatana na viongozi waandamizi wa chama katika ziara hiyo, japo hawajatajwa hapa ni wakina nani, ambapo imetolewa Jumatatu hii ya tarehe 3 Machi 2025. Kama hapo hivyo imesainiwa, umeelewa vizuri. So ukipita kwenye comment watu pia wamezungumza kuhusiana na hiki ambacho Chadema wamekiweka hapa. Huyu anasema labda ni ziara ya kikazi ya kuwatumikia mabeberu. Upinzani acheni kujitutumua kwa mambo ambayo hayapo. Eti Lissu leo hii anafanya ziara ya kikazi, yeye ni nani? Hiyo nguvu anaitoa wapi? Nyie ni mapandikizi. Hebu futeni notes Chadema, futeni tone tone yenu ni utapeli ndani ya nchi. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema haya sasa wameanza kutapanya michango kiholela. Hiyo milioni 65 imeanza kuwatia kiwewe hakika. Akawatagi watu wengi sana hapo. Hamwajui. Katuga Museveni, ngoja wakaropoke kuhusu akamtagi mtu hapo, watamuona mtema kuni hakika. Wanasema pesa tulizochanga hizo watu wanaenda kutumia. Okay, huyu anasema hao viongozi waandamizi hawatajwi na nyie mmeanza misafara ya kundi la viongozi kwa vihela vyetu. Unakumbuka hapa imeandikwa kwenye hii notes hapa ama taarifa hii, aidha mwenyekiti ameambatana na viongozi waandamizi wa chama katika ziara hiyo ambao hapa hawajatajwa. Sasa huyu jamaa anasema hao viongozi waandamizi hawatajwi. Umeelewa vizuri, na nyie mmeanza misafara ya kundi la viongozi kwa vihela vyetu, maana ya hela za tone tone. Huyu anasema aende na kurejea salama, angalizo asije tu akaongea ujinga wake akadhani yupo Tanzania. Hatutokuwa na msaada naye. Huyu anasema kila la heri mwenyekiti. Huyu anasema Museveni na mtoto wake Muhoozi watapelekewa moto hapo hapo Uganda. Wanasema Uganda kweli mmekosa nchi za kwenda hadi mnaenda kwa walimu wa madikteta. Mtapoteana, mnajiona hivi hivi. Okay, wanasema vitu kama hivi huwezi kuvipata kule majani. Okay, wanasema Tundu Suni atakuwa president. Ameanza na ziara nje ya nchi, safi sana. Okay, wanasema aende TU, lakini Tanzania uchaguzi 2025 upo, ila chama chake keep sidiriki kuwepo wagombea, kwani hata wakishinda kina wagombea kina wa sijaelewa alichoandika huyu. Huyu anasema hiki ndicho tulichokuwa tunataka, sio John Mrema ambaye alikuwa hatoi hata taarifa kwa umma wakati Freeman Aikael Mbowe akisafiri kwenda nje ya nchi. Okay, anasema Africa politics burudani sana. Uganda ambao tunaona kila siku wapinzani wakiumizwa, rejea Bobi Wine, Besigye. Sema ni vile makongamano haya yanakuwa funded na wenye demokrasia yao, hivyo wanapaswa kushiriki for good. M7 amini Museveni hapa anatoa kibali, anawapa na mali funders. This is democratic nchi.
Okay, yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo comment ni nyingi kwelikweli, wanasema hela zetu hizo. Kwa hiyo ndio hivyo, Tundu Lissu ameondoka, ameelekea pale nchini Uganda na atakuwa na ziara ya siku 3 mpaka tarehe 6 Machi 2025. Lakini huku wengi wakisema kwamba baada tu ya tone tone kuanza kujia basi ziara zimeanza. Mtazamo wako ni upi? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.